Diamond ameona hii kolabo?
Na amesikiliza nyimbo mara kumi kumi na amechambua neno moja baada ya jingine.
We Bigi.
Kama alikuwa amelala imegongewa hivi na Zuchu. Bana jamaa wako ameshakichafua huko. Anapima maji kwa kamba. Wai ndugu yangu. Utaumia. Mwambino nakupa ushauri. Acha kushindana na Harmonize. Utadhalilika. Tayari ushadhalilika kwa sababu tayari umerudi Tanzania kushindana na Harmonize. Wakati wewe umesema muziki wa kibongobongo umeshaumaliza. Huna collab na watu wa nje, huna collab na Nigeria yote sasa hivi, na wa Nigeria wote sasa hivi hawampendi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, nimeona nifike hapa kwa meneja Dingano tuzungumze kidogo baada ya mwanamuziki Harmonize kuachia hiyo kolabo yake na Bobby Shmurda. Wengi bado wanajiuliza maswali mengi kwamba je, Diamond ameona hii kolabo ama hajaona? Kwa hiyo nikaona meneja Dingano atie neno kama kweli Diamond ameona hii kolabo, je, amejisikiaje na ameonaje madini ambayo Harmonize ameyaimba humu ndani na mwanamuziki mkubwa huyu Bobby Shmurda kutoka Marekani, au sio? Diamond ameona hii kolabo?
Amekesha jana na amesongesha juu kama alikuwa bado hana. Ameona kila kitu na amesikiliza nyimbo mara kumi kumi na amechambua neno moja baada ya jingine.
We Bigi.
Kama alikuwa amelala imegongewa hivi na Zuchu. Bana jamaa wako ameshakichafua huko. Babu vipi? Hapo ushaelewa? Kama amelala Zuchu atamwamsha. Blaza, faza, baby, mwanao kashachafua hali ya hewa huko. Hebu angalia huko. Ngeli tupo. Na mapozi yako vitu vile tofauti. Mimi za kulala akamwacha iPad, Zuchu aenda zake juu kakasirika. Sio Diamond tu. Hadi mapua kama mimi hajala usingizi. Watu wote wanaomsupport jana hajala usingizi. Kwa sababu sasa hivi anashindana na Harmonize.
Ah bwana wewe.
Sinakwambia? Sasa hivi Diamond anashindana na Harmonize. Na ndo mjio msanii wenu sasa hivi mipango hana. Harmonize ametangaza kutoa nyimbo tarehe 26. Yeye ametangaza helicopter inakuja. Helicopter mchezo. Helicopter kama nguo nilovaa mimi, helicopter kama singlet, helicopter kama miwani. Wewe, helicopter hela, pesa, hana hiyo hela kununua ndege wala helicopter. Labda nikwambie hicho kitu. Ndio maana nimekuambia hivi, Diamond anashindana na Harmonize sasa hivi Tanzania. Wala akina Asake ameshaacha nao, akina Davido ameshaacha nao, akina Wizkid ameshaacha nao, yuko busy na Harmonize.
Ah bwana.
Harmonize akitweet hivi, naye ametweet hivi. Harmonize akisema hivi, naye amesema hivi. Nilishawaambia jamaa yenu mziki sasa hivi hamna, upepo umeshakata, pumzi zimeshakata. Sasa hivi anashindana na Harmonize.
Wanashindana eh?
Sasa mnaweza kushindana naye? Misso Misondo amepostiwa na nani?
Chris Brown.
Na haya, huyo mwambino wako anamjua nani? Misso Misondo wazee wa hapa wanazingua hawa, imefika nyumbani kwa Chris Brown na mwanawe. Na huyu mtu wako huyu wa mapozi na mimi imefika hata kwa Davido. Anajua vizuri kwamba huyu mtoto namshika sharubu. Huyu mtoto sasa hivi anamharibia siku, anamharibia trendi, anamharibia muziki wake. Anaelewa hilo swala. Hana mipango mwambino sasa hivi. Wewe nisikize mimi. Mwambino ana mipango.
Diamond yuko busy na mambo yake.
Mambo gani? Muziki ndo kazi yake. Mwanasiasa yule hana mipango sasa hivi, muziki umeisha. Madini yamesha kata.
Diamond yuko busy na kuachia video yake ya mapozi na mimi na Mr Blue pamoja na Jay Melody.
Mimi ninachokijua mimi, Mapozi na mimi sio nyimbo ya kwake. Nyimbo ya Mr Blue. Nisikize mimi. Mapozi na mimi nyimbo ya Mr Blue. Mwambino pale hana nyimbo. Nyimbo ile sio ya kuimba Mwambino. Anatakiwa aimbe nyimbo the best. Anatakiwa aimbe nyimbo kubwa duniani wamsikilize. Sawa? Mwambino pale amefeli kwa kifupi. Ameharibu na kuamini kabisa. Ndio maana nyimbo haiko kitaa. Nyimbo haiko. Mimi mtandaoni sioni kinachofuka.
Kwa hiyo Diamond muda mwingi anaangalia ngoma za Harmonize.
Sio muda mwingi anaangalia ngoma za Harmonize, anajifundisha kutoka kwa Harmonize. Na Harmonize kama kawaida yake yuko busy na muziki wake. Hana muda wa kumuongelea mtu, hana muda wa kutututitu ujinga. No. Ila Harmonize akisema bana hivi na hivi, na hivi na hivi na hivi. Hivi na hivi na hivi, na hivi na hivi na hivi. Yale yale kaudi Tanzania tena.
Nimeona like bwana, nimeona like ya Nicki Minaj kwa Bobby Shmurda baada ya kupost hii ngoma.
Sio like ya Nicki Minaj, mtaona vingi tu.
Hivi Nicki Minaj umejisikiaje Nicki Minaj ku appreciate ngoma?
Sio nimejisikiaje? Hivyo vitu kwetu tumeshapita huko. Nicki Minaj si familia.
Familia ile.
Kuna watu sisi ambao wakifanya hivyo vitu tunashtuka. Akina Jay-Z au sio tunasema yes. Au sio bana? Lakini hizo zote tunazotaja hapa ni familia hizo. Lakini Rick Ross tutashtuka.
Akina P Diddy tutashtuka.
P. Diddy.
Eh.
Na P. Diddy ni rafiki wa Bob Shmurda.
Na meneja wa Burna Boy. Familia nayo vile vile.
P. Diddy ni meneja wa Burna Boy.
Afrika Afrika meneja yake mama yake. Ukienda nje P Diddy. Familia nayo.
Na P. Diddy amemfollow Bob Shmurda.
Familia hiyo nimekwambia. Sasa kama P Diddy nakwambia hivi Bob Shmurda hao nitaja hapa. Sawa bana. Ah, wote kwake hao. Kawaida tu, yani kwake ni ndogo tu.
Nicki Minaj, P. Diddy, DJ Haridi.
Ah, wote kwake ni ndogo. Si wote Wanyamwezi? Wako Ulaya wote, afu wanapiga muziki wote.
Yaani
Sisi hapa ndio tunaona watu kama buheri fulani hivi. Mwenyewe sijui.
jamani, kwa wale watu ambao hawafahamu ni kwamba Nicki Minaj amemfollow Bob Shmurda, lakini pia DJ Haridi amemfollow Bob Shmurda. Kwa hiyo Bob Shmurda akiposti ngoma ya Harmonize, manake wote hao wanaona unye
Sasa kama wewe Bob Shmurda akiposti kama nyimbo tu moja ambayo ametoa ina viewers zaidi ya ngapi? Ya milioni 8, milioni 800.
milioni 800.
Akimposti Harmonize milioni 800, mixer Harmonize, mixer Nicki Minaj, mixer Konde Gang si mashabiki, mixer Dunia yuko wapi? Hajasogea? Hajasogea babu. Sasa unakuja hapa hapa unaimba nyimbo yote mapozi na mimi na bana huko mimi nimeshatoka bana. Hebu tuzungumzie vitu vya maana hapa. Sasa kuzungumzia ushubwada mimi.
Harmonize anasema kwamba hii ngoma lazima iende Grammy.
Ndoto yake kubwa. Kwanza tunaitafuta BET kwanza. Achana huko kwanza.
Eh?
BET kwanza. Ije BET nyumbani. Alafu ndo tuipiganie hiyo tuna aleta Harmonize.
Kwa hiyo hii ngoma hii lazima BET.
Kila kitu kwanza kina mwanzo. Huwezi kufika bila BET kwanza. Ukichukua BET ndo kumbe kidume kipo. Unaweka kwenye category za Grammy. Kwa taratibu ataeleweka tu ni 2024 nani kidume, nani sio kidume. Nani anaimba taarabu, nani anaimba muziki wa international. Kitaeleweka tu. Nani ligi kuu Uingereza, nani ligi kuu Tanzania. Umeelewa? Na ligi kuu ya Uingereza unajua? Na ligi kuu yenu ya kibongo bongo unajua?
Kwa hiyo hapa kitaeleweka tu hapa.
Na liga ile baba walishaongea. Kama ligi ile liga uniwezi bro. Picha unakocheza, wewe cheza unakochezaga huko. Ndio anacheza na kina Mr Blue na kweli bana anacheza na kina Mr Blue, anacheza na kina Jay Melody, anacheza na kina Hame akina Baba Levo ndio anacheza nao. Cheza unakochezaga bro. Huko sasa hivi ndio uwezo wako uliko bro. Sawa, usipime haya maji. Haya maji ya Harmonize bro, achana nayo. Anapima maji kwa kamba. Why ndugu yangu? Utaumia. Mwambino nakupa ushauri. Acha kushindana na Harmonize. Utadhalilika. Tayari ushadhalilika kwa sababu tayari umerudi Tanzania kushindana na Harmonize. Wakati wewe umesema muziki wa kibongo bongo umeshaumaliza. Huu una collab na watu wa nje, huu una collab na Nigeria wote sasa hivi, na wa Nigeria wote sasa hivi hawampendi. Wanamwona huyu ndo wale wale. Lakini Harmonize kila siku Nigeria anapiga collab. Bali kwa South Africa. Nigeria sasa hivi mahakamani kule, Mwambino. Ni mahakama. Hamna anayemuelewa, hamna anachokiimba. Na kila siku anawaibia ngoma zao. Kwa hiyo wamekasirika wale jamaa. Hawataki hata kumsikia. Wamekasirika. Wao wanaomuelewa wao ni Harmonize. Katika nyimbo 10 zile, siku mzima Harmonize anapigwa mara 3 mara 4.
Nigeria.
Niulize mtu wako huyo. Nani? Mimi kuna mwanangu yuko redioni kule.
Sasa
Naongea naye akamwambia, "Babu, huyo Makonde kuna sehemu anaitafuta huyo."
Nigeria pale.
Sisi tuko Bongo, taarifa tunazipata kutoka nje kwa sababu tuna wigo. Umesoma? Kwa hiyo huyu mwamba aache kupima maji kwa kamba.
Davido.
Na kamba yenyewe katani itakatika tu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.